Yashinde matatizo yako kwa kutumia Roho wa Mungu. Ni muhimu sana kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Ni muhimu sana kujitahidi Roho wa Mungu aingie ndani yako. Huyu Roho wa Mungu ninayemzungumzia ndio huyo tunayesemaga, kwa wengine tunasema Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hakuna jambo lolote litakalo kushinda. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ni nuru yetu. Roho wa Mungu ndiye anayetuongoza katika kila jambo. Iwapo kuna jambo baya linaloweza kukupata, Roho wa Mungu atakufunulia, akwambie kuna jambo hili ambalo liko baya linataka kukupata. Lakini hata jambo jema ambalo Mungu anataka kukupatia, lazima atakujulisha kwamba kuna jambo jema fulani ambalo linataka kukupa. Sasa nikwambie hivi, Roho wa Mungu, Mungu yuko katika roho, Mungu ni roho. Lakini hata shetani naye anafanya kazi, anaoperate katika roho. Ila wewe mwanadamu, roho yako iko katika mwili. Mwili wako unaweza ukawa ni adui yako mkubwa, kwa sababu wewe ni ile roho iliyoko ndani yako. Ile roho iliyoko ndani yako ndio wewe. Na wakati mwingine inazungumza kama ili uweze kujua kwamba wewe sio huu mwili. Huu mwili ni boksi tu ambalo limehifadhi ile roho yako, imehifadhi ile roho. Kwa hiyo wewe uko ndani ya mwili, na mara nyingi unajisemesha hata wewe mwenyewe. Unapopanga mipango yako unasikia kabisa unaongea, leo nataka nifanye kitu fulani, leo nataka hivi, leo hivi hivi. Ni ile roho inayoongea ambayo ndio wewe, uko katika roho. Sasa wewe unashindwa kuoperate sawa sawa kwa sababu una vita ya mwili. Mwili ni dhaifu. Mwili ndio unaweza kusababisha roho yako isifanye kazi sawa sawa. Sasa unapokuwa sasa na huyu Roho wa Mungu ambaye umemkubali mwenyewe akaingia ndani yako, ile roho ya Mungu iliyoingia ndani yako ambayo ndio tunasema Roho Mtakatifu, inatia nguvu ile ya kwako. Kwa maana hiyo mambo mengi yanafanyika kwa msaada wa ile roho ya Mungu ambayo iko ndani yako. Amen. Kwa maana hiyo utaanza kuona sasa unakwenda sawa sawa. Unataka kuomba, unakuta kwamba hata kama huwezi kuomba hivi, unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa unataka kuomba lakini ukakuta kwamba huwezi, ukaanza kupiga miayo, ukaanza kusikia usingizi, ukaanza kusikia kuchoka, ukaanza kujisemesha kwenye akili yako, ukaanza kuongea, ukaanza kupata mawazo ya namna nyingine, badala ya concentrate kwenye yale maombi, ukaanza kupata mawazo mengine, ukatoka kwenye ule uwepo. Lakini endapo kwamba uliomba Roho Mtakatifu akakaa ndani yako, ukakubali Roho wa Mungu akae ndani yako, yule Roho wa Mungu hata pale unapokuwa unashindwa, pengine sasa kuna jambo ambalo liko mbele yako unataka kuomba lakini unashindwa, yule Roho Mtakatifu anaingia, anaanza kuomba badala yako kwa kukusaidia wewe. Rumi 8:26 anasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kama umekubali Roho wa Mtakatifu akaingia ndani yako, umekubali Roho wa Mungu akaingia ndani yako, hata katika maombi yule Roho ndiye anayeomba, yule Roho ndiye anayekuongoza katika kufanya nini? Kuomba. Yeye yuko katika roho. Wewe kumbuka, wewe una mwili na roho, lakini sasa mwili ni adui wa ile roho yako iliyoko ndani yako. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu yeye ndiye anayekusaidia sasa kuomba, kwa sababu yeye yuko katika roho, anajua kabisa hapa nikigusa hapa, nikimsaidia huyu mtu kuomba kwa hapa, nikigusa hapa, nimemgusa Mungu mwenyewe na Mungu ataenda kujibu. Kwa maana unajikuta sasa Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia sasa kuomba, yuko katika roho, anaona yaliyo sirini, anaona yaliyo siri katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo yeye anajua kwamba nimsaidie huyu kuomba namna hii, hivi anavyoomba Yake. Kwa maana hiyo yeye anakusaidia na hatimaye unakuja kusaidia, unakuja kukuta kwamba unapata majibu ya maombi yako, tofauti na yule ambaye hana Roho wa Mungu ndani yake. Ina maana kwamba huyu atakosa, hataweza kufanikiwa kupata yale ambayo anayaombea kwa sababu hana msaada, hana namna. Kwa maana hiyo ni muhimu sana tujitahidi kabisa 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 tupate Roho wa Mungu ndani yetu. Roho wa Mungu atatufunulia mambo mengi. Roho wa Mungu atakufunulia lile ambalo liko mbele yako. Dakika moja ya mbele atakufunulia kwamba katika hiyo dakika kuna jambo fulani ambalo litakuja kwako. Utakuja kujikuta wewe mambo yako yanaenda vizuri, kwa sababu kabla ya jambo kutokea wewe tayari utakuwa umeshajua. Roho Mtakatifu anakujulisha kabisa kwamba kuna hili liko mbele yako, kuna hiki hapa, kuna hiki, kuna hiki kitatokea. Unaweza akakujulisha wewe mwenyewe au akatumia watumishi wa Mungu kukujulisha kwamba kuna jambo fulani liko mbele yako. Amen. Kwa maana hiyo unapojulishwa ukaingia kwenye maombi, tayari utajikuta umeshinda. Amos 3:7 anasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Asema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote, hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa maana hiyo Mungu atakufunulia, ataweza kukufunulia kupitia manabii wake, lakini pia anaweza akakufunulia hata wewe mwenyewe, akakufunulia hata kwa njia ya maombi, au akakufunulia katika ndoto, au akatumia manabii wake, watumishi wake kukufunulia jambo ambalo liko mbele yako, jambo ambalo linaweza likakupata, au shida unayoipitia, au kitu unachokipitia, akakujulisha kwamba kuna jambo fulani ambalo liko mbele yako. Kwa maana hiyo unapopata taarifa sasa, unapojulishwa, ni wajibu wako kuingia katika maombi haraka sana. Unapoingia katika maombi, basi utavuka kile kitu ambacho kilikuwa kikupate. Kwa maana hiyo unapopewa taarifa kwamba kuna jambo fulani liko mbele yako linakuja, Roho Mtakatifu atakapokufunulia, usipoteze muda, ingia kwenye maombi dakika hiyo hiyo na kumwomba Mungu. Hata kama uko njiani unatembea ukapata message kwamba kuna jambo fulani linataka kukutokea, usiseme eti kwamba nasubiri baadaye nitaenda kuomba, au jioni nitaenda kuomba. Omba pale pale. Kuomba unatamka. Unajua katika kuomba sio mpaka ujipange. Ni sawa sana vile unavyoongea na baba yako. Unapotaka kwenda kumwomba baba yako kitu, kwani unajipanga? Si unaenda tu, baba bwana, mimi na shida hivi na hivi na hivi na hivi, unamweleza, si ndio? Hata Mungu ni hivyo hivyo. Hata kama uko njiani unatembea, Roho wa Mungu akakufunulia kwamba kuna jambo hili, hapo hapo chukua hatua. Mimi kuna kipindi fulani wakati tuko Tanga, niliwahi kupata message. Roho wa Mungu akanifunulia akaniambia, mwanangu, utaugua, utapata matatizo ya kuugua, ambapo katika haya matatizo utakufa. Katika ulimwengu wa roho kuna kikao kimefanyika kwa ajili yako. Wachawi wamekaa wakafanya kikao kwa ajili yako, utakufa, utaondoka. Kwa hivyo chukua hatua. Sasa mimi baada ya kupata ile message namna hiyo nikasema, aha, Jumamosi ndio nina muda mzuri. Jumamosi siendi kazini, niko huru. Nitafanya maombi ya nguvu. Nitaomba kila baada ya lisali moja, yani nitafunga alafu nitaomba kila baada ya lisali moja. Nitaingia kwenye maombi kila baada ya lisali moja. Kwa hiyo Jumamosi, kwa vile niko huru, wala sitataka usumbufu wa namna yoyote, nitajifungia chumbani kwangu, nitaingia kwenye maombi, niombe. Hapo nimejipanga mimi, lakini Roho Mtakatifu ameniambia chukua hatua. Mimi najipangia, nitafanya Jumamosi. Nitafanya Jumamosi, nitaomba maombi ya nguvu sana kila baada ya saa, kuanzia saa 12 Nitakuwa naomba saa 12, nitaomba saa 1, saa 2, kila baada ya saa nitaomba mpaka itakapofika saa 12. Kwa hiyo hapa nijiandae kabisa, nikatafuta mahindi ya makande na maharage, mahindi yale yaliyokobolewa. Nikasema nitayabandika jikoni, watoto wataendelea kuchochea na wataweza kuunga, ni kitu kirahisi, wataunga, watakula. Mimi sitataka usumbufu wa namna yoyote, sitaongea na mtu siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sikuchukua hatua. Ilipofika kweli Jumamosi, nikaamka, nikachukua jiko naenda kuwasha ili nibandike yale kile chakula, niwaachie watoto, niwaambie kwamba nyie endeleeni hapo kuchochea na nini na mtaunga. Mimi leo na maombi, najifungia chumbani. Hatutaonana leo, tutaonana saa 12, mkishaunga mtakula na nini. Nimechukua jiko asubuhi mapema kabisa, naenda kuwasha jiko. Nilipofika pale nimeweka, naanza kushughulika pale kuweka niwashe. Kuna hali ilinipata ghafla. Hapo hapo nguvu zimeniisha, mwili ukaisha nguvu. Nasikia ninaumwa, lakini kukwambia kwamba ni mahali fulani panauma sijui, lakini sijiwezi tena. Nabebwa napelekwa chumbani. Nimekaa kule chumbani, ilikuwa nilipopata hayo maono ilikuwa ni tarehe kama sikosei ni 26 mwezi wa 4. Hapo hiyo siku ya Jumamosi ni tarehe 1 mwezi wa 5 niliumwa siku 30. Niliumwa siku 30 nje hapo sipajui, siwezi kutoka. Labda wamenitoa, nimepelekwa hospitali, nimerudishwa. Na hospitali naambiwa huumwi, hatuoni ugonjwa, napimwa kila kitu lakini hakuna ugonjwa. Nikateseka, lakini sikuchukua hatua pale nilipoambiwa. Mpaka ikafikia mahali katikati hapo, ilikuwa tarehe 29 ya mwezi wa 5, nikakata moto, watu wakanifunika macho na nini na nini, lakini vile wao wanaona kwamba hapo nimeshaishia, nimekufa. Lakini mimi niko pembeni kwenye mlango, chumba changu kiko kwa hapa, kulikuwa na mlango wa kutokea uani hivi. Sasa na niko pale pale pembeni, mwili wangu nauona pale chini, mimi nashangaa tu naangalia, mara naona anatumwa mtoto, kimbia kamwite mama Mvungi. Kuna mama mmoja ambaye tulikuwa kwenye maombi, maana kipindi cha mwezi mzima huo kanisani ilibidi mchungaji wangu aseme hivi, sasa hivi huyu mama hakuna kufa, maana kuna mwingine alitoka kufa tu hapakuwa na muda mrefu, pana kama miezi miwili tu, lakini ikaonekana naye kufa hivyo, alikuwa anaumwa, hajulikani anaumwa nini. Sasa ilipomtokea mimi akasema hapa hakuna mtu kufa. Ikatengenezwa sasa wana maombi kwenye kanisa wanapeana masaa manne manne. Yaani usiku na mchana ilikuwa ni kuomba, usiku na mchana ni kuomba, masaa 4. Nikasema hivi, kumbe mtu akifa anakuwa amekufa, lakini kumbe anaona yanayoendelea. Basi wakaomba pale, wakaomba. Ilikuwa tarehe 29 pale, omba omba. Ilipofika pale walipokuwa naomba na mimi niko pale, ghafla nikashangaa ule mwili wangu siko tena pale mlangoni, nashangaa pale tayari na naona watu pale sasa wamezunguka pale kwenye kitanda, kiajabu ajabu tu. Sasa ninasema haya kwamba ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, pale unapoingia unapoambiwa au labda unaomba, Roho wa Mungu atakusaidia. Sasa nimesema hivi kwa sababu gani? Unaweza ukawa umepata message, kuna jambo fulani liko hivi na hivi, hutakiwi kujipangia useme kwamba mimi nitakuja kuomba siku fulani, au ngoja niende kwanza nifike nyumbani, nikifika nitaomba. Hapana, omba hapo hapo. Mungu mwambie tu, endelea kumwambia pale pale, Mungu ataenda kufanya. Amen. Mfalme Hezekia alikuwa ameokoka, alikuwa anampenda Mungu. Alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa anatendea watu wake mambo yaliyo mema. Alikuwa anatenda sawasawa na Mungu, alikuwa amesimama sawasawa kwa Mungu, alikuwa ni mtu mwema. Sasa akaumwa Hezekia. Hezekia akawa yuko kitandani, hawezi, hali ni mbaya. Siku Mungu akataka kumjulisha, kwa sababu Hezekia alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake, Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Mungu akamjulisha kwamba utakufa, lakini akamtumia nabii Isaya, nenda kwa Hezekia Akamwambie kwamba ugonjwa aliokuwepo nao sio wa kupona, atakufa, lakini naona mambo ya nyumbani kwake hajayatengeneza, mambo ya nyumbani kwake hayako sawa, aweke mambo sawa, halafu ataondoka. Baada ya kuletewa taarifa ya kwamba Hezekia utakufa, hakuwa na maneno mengi, hakuchukua muda, hakujipangia kwamba ngoja ifike Jumamosi kama huyu mama alivyosema ngoja ifike Jumamosi ndio niombe. Yeye hapo hapo hakuhangaika hata na yule nabii aliyemletea taarifa. Wewe umeshaniambia kwamba nitakufa. Hakuwa tena na sababu nyingi, maana nabii Isaya ni nabii wa Mungu. Hiki kitu alichokuja kuniambia hakika ni kweli nitakufa. Alichofanya ni pale kitandani alipokuwa akageukia ukutani. Hezekia akalia, analia akimwambia Mungu, sawa, ni kweli kabisa nitaondoka kupitia ugonjwa huu, lakini Mungu umeniambia kwamba mambo ya nyumbani kwangu hayajakaa sawa. Sasa Mungu nakuomba unijalie, unipe nafasi tena ili niweze kutengeneza mambo ya nyumbani kwangu, niweze kutengeneza mambo ya nyumbani kwangu, nipe nafasi. Nikiwa kitandani hapa sitaweza kutengeneza. Hezekia akamlilia Mungu. Hezekia akamkumbusha Mungu, akamwambia, lakini kumbuka Mungu, mimi nimetenda mambo mema, mimi nimetenda haki mbele zako, mimi nimefanya kwa moyo mkunjufu. Mungu kumbuka haya, naomba unipe muda wa kutosha niweze kutengeneza mambo yangu. Vile alivyomlilia Mungu, akamweleza Mungu, mimi nimekuwa mkamilifu kwako, nimefanya mambo mema, nimesimama katika wewe vizuri. Mungu, hebu nikumbuke. Mungu akakumbuka, akamkumbuka, akasema basi nimeyasikia. Akamtuma tena yule yule nabii Isaya, nenda akamwambie nimemwongeza miaka 15 atengeneze mambo ya nyumba yake. Kwa hivyo akageuka, alikuwa hata hajafika nyumbani, akarudi, maana Hezekia pale pale aliomba, unajua. Kwa hivyo akageuka akarudi, akamwambia Hezekia, Bwana amesema amesikia maombi yako, amesikia kilio chako, kwa hiyo amekuongeza miaka 15. Hezekia akapona pale pale, na kweli akaendelea kuishi ile miaka 15. Lakini ni nini? Roho wa Mungu aliyekuwepo nao Hezekia amemsaidia wakati wa kuomba pale, amejua kwamba Hezekia akigusa haya maeneo yatamkuta Bwana na Bwana atajibu, Bwana atampa muda wa kutosha. Mungu anasema unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hezekia hapa amemkumbusha Bwana, akamkumbusha kwamba mimi nilikuwa 1 2 3, nimesimama vizuri mbele zako. Bwana akasikia na akatenda. Amejua kwamba Mungu amesema tuhojiane. Kwa maana hiyo hata sisi hapa tuna nafasi, tumeambiwa tuhojiane na Bwana, umweleze mambo yako, yale mambo yako unayotenda mema. Utakapomweleza, ukamwendea, ukamweleza, ukamwambia Bwana kuna hili na hili na hili, ambapo wewe uko tayari una Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ukamweleza kuna hili na hili na hili, Bwana lazima atatenda, kwa sababu neno lake amesema njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hezekia hapa mambo yake aliyoyaeleza amemwambia hivi, Bwana, nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkunjufu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Amemkumbusha Bwana, kumbuka Bwana, mimi nimekuwa namna hiyo, maisha yangu yote yamekuwa ya namna hiyo. Sasa na wewe pia una uwezo kabisa wa kuweza kukumbusha Bwana, unahojiana naye kwamba hii hali kwa nini inakuwa hivi, huu uchumi wangu kwa nini unakuwa mgumu namna hii? Bwana, kumbuka nina watoto hawa hapa. Mungu atakutendea ukaendelea kubaki, kama ni kwenye kazi labda ilikuwa ufukuzwe ukaendelea kubaki, labda ilikuwa kazi iishe ukaendelea kubaki, kwa sababu umesemezana naye na Mungu akaangalia ni kweli kuna hawa watoto, mtakapowaacha hawa watoto wataharibikiwa, pengine hawa watoto wana makusudi, nina makusudi naye, pengine mtoto huyu nina makusudi naye hili na hili na hili. Sasa pale ambapo utakapomwambia hivyo, Mungu ataona ni kweli huyu ana watoto na hawa watoto hivi na hivi na hivi na hivi, atakutendea. Tujifunze kusemezana na Bwana, tuhojiane na Bwana, tueleze mambo Haki yetu. Kwa maana hiyo, kuna mwingine anaweza akawa machoni kwa Bwana hayuko vizuri, machoni kwa Bwana ana makosa mengi ambayo anafanya, lakini akaweza kuhojiana, akaishi kwa neema labda ya watoto. Sasa yeye akajisahau kwamba ni kwa uwezo wangu tu, Mungu si anafanya, Mungu si yuko hivi na hivi. Kumbe ni kwa neema. Mungu anakuangalia kwa sababu labda ya katoto kake kamoja kako hapo ndani kwako ambako ana makusudi nako, kwa hiyo ukapata neema. Kwa maana hiyo, ukiona una neema ya namna hiyo, mkumbuke Bwana, tengeneza mambo yako ili hata siku ukimwendea kumweleza ukaweze kwenda kupata haki yako. Amen. Lakini yote hayo kwa mifano hii ni kwamba ni Roho wa Mungu aliye ndani yako. Ndio maana nikasema siku ya leo tutaingia kwenye maombi, tuende tukaombe Roho wa Mungu aingie ndani yetu, maana yeye ndiye msaada kwetu. Yesu Kristo wakati akiwa hapa duniani na wale wanafunzi wake, alikuwa anawafundisha kwamba ili baadaye atakapokuja kuondoka waweze kuendeleza Injili. Lakini sasa ile siku imefikia, Yesu ameshamaliza kazi, anataka kuondoka sasa. Sasa akaangalia wale wanafunzi wake, je, hawa wataweza kuifanya hii kazi? Akaona hapana, hawataweza. Akawaambia, mimi naondoka, ingieni ndani, kaeni ndani, msitoke, msifanye jambo lolote kwanza hadi nitakapowatumia msaidizi. Nitawatumia msaidizi atakayewawezesha muweze kuifanya hii kazi ya kuendeleza Injili. Kwa maana hiyo wale walikaa ndani mpaka ile siku ya Pentekoste, wanasema siku ile Pentekoste ni 50, Siku ya walikaa siku 50, ndipo wakatumiwa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kuwa msaidizi kwao, kwa ajili ya kuwaongoza ili wakaweze kwenda. Vinginevyo wangefanya kabla ya kupata hii nguvu, wangetoka tu wakafanye, wangeuawa wote, wangeisha, na ungekuta hakuna injili mpaka leo, ungekuta hakuna chochote kimeendelea, ungekuta shetani anatawala, kwa sababu watu wasingeweza kujua haya ya Mungu. Amen. Kwa maana hiyo ni muhimu na sisi sasa, kwa sababu tulikwisha kuambiwa kwamba tutatumiwa msaidizi, kwa sababu tulishaambiwa kwamba kuna msaidizi ambaye atatuongoza, ambaye ni Roho Mtakatifu. Siku ya leo tutaingia kuomba, tuombe Roho Mtakatifu akakae ndani yetu, tuombe Roho wa Mungu akae ndani yetu, ili tukaweze kwenda kuona nuru, ili tukaweze kwenda kutembea, ili mambo yetu yakaweze kwenda kufanikiwa. Tusije tukaangalia mahali popote. Roho wa Mungu huwa anaongea. Hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye Roho wa Mungu haongei ndani yake. Ni kwamba hujui kwamba hapa Roho wa Mungu ananiambia kitu gani. Iwe ni kibaya, iwe ni kizuri, lazima utajulishwa. Roho wa Mungu anaongeaga. Ndani yako kuna sauti mbili ambazo zinaongeaga. Kuna sauti inayoongea kwa utaratibu kabisa. Tuchukulie kwa mfano, unataka labda kusafiri, unasafiri unaenda kupanda basi. Unaweza wewe mwenyewe kwa mapenzi yako na kwa nia yako ukachagua naenda kupanda basi fulani. Unapoenda kupanda lile basi, unaweza ukasikia sauti ndani yako inakwambia, hili gari usipande, panda gari fulani. Hili gari usipande, panda gari fulani. Huyo ni Roho wa Mungu anaongea na wewe. Lakini kuna roho nyingine itakwambia hivi, panda hilo gari, hilo ni zuri, tena hilo liko comfortable, hilo liko hivi na hivi na hivi, liko vizuri, tena linafika mapema, dereva wake ni mzuri. Utasikia sauti kama hiyo inakulazimisha. Lakini ile sauti ya kwanza iliyoanza kukuambia ya kwamba usipande hilo gari, hiyo ni sauti ya Mungu, ni Roho wa Mungu ndani yako anakuelekeza. Na kama ukitii, usipopanda hilo gari ukapanda lingine ukaenda, utafika mbali tena, nikuta nimeshapiga mzinga. Na hapo ndo utasema Mungu wangu, unajua pale kumbe ni Mungu alikuwa ananiepusha. Ni Mungu ndiye alikuwa anakuepusha. Kwa maana hiyo tunatakiwa pia tuwe tunatii. Sauti ya Mungu haijifichi. Itakapokuwa inasema na wewe utajua kabisa hii ni sauti ya Mungu. Na sauti ya shetani itakapokuwa inaongea utajua kabisa hii ni sauti ya shetani, sio sauti ya Mungu.
Utajua sauti ya Mungu ina upole, sauti ya Mungu inakuelekeza katika yale yaliyo mema, yale ambayo ni mazuri. Lakini sauti ya yule mwovu inakuelekeza kwenda katika hali ambayo ni mbaya. Umeshasimama vizuri mbele za Mungu, umeokoka, umeshamkiri Bwana ni Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini ukaendelea vizuri katika kusimama katika yeye. Lakini baadaye, unajua roho wa Mungu ni roho, lakini na shetani naye anatumika katika roho. Ukashangaa tena Ibilisi anakuja kuingia, shetani anakuja kuingia, anakutaka kukurudisha kule kule ulikotoka. Jua hapo ni shetani anataka kukurudisha nyuma. Wewe ulishaka vizuri kwenye mstari, kwa nini tena unasikia sauti za kutaka kukurudisha nyuma? Kwa nini tena unasikia sauti za kukutaka ufanye tena ule uovu ambao ni chukizo kwa Mungu? Jua kwamba hapo ni ushauri wa shetani. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, kwa sababu kama umeshasimama vizuri mbele za Mungu, ukaacha kutii Roho Mtakatifu anachokuambia, ukakengeuka ukarudi tena nyuma, mapigo yako ya mara ya pili yatakuwa ni makubwa kuliko yale ya kwanza. Shida zako za mara ya pili zitakuwa ni mara 7 ya zile za nyuma. Kwa hiyo ukishasimama, tarajia kutembea na Roho wa Mungu. Hakikisha Roho wa Mungu anaingia ndani yako, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, naye atakuongoza, nao utaenda kupata yaliyo mazuri. Sema tu ni kwamba tunakuwa hatujui, tunakuwa hatujui. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu anayetuanzia yaliyo mema kila siku. Hata sasa najua pengine labda kuna hali ambayo ulikuwa unaipitia ya tofauti na mapenzi ya Mungu. Ina maana kwamba kuna mazuri mengi ya Mungu ambayo hapo katikati yalipotea. Lakini unapokuja kumrudia Mungu, ukamwambia Roho wa Mungu, tazama kuna kipindi ambacho nimepoteza yale ya Mungu, shetani alikuwa ananitawala, shetani alikuwa ananiongoza, shetani alikuwa ananipoteza. Ninajua ya kwamba kuna mengi ya Mungu ambayo yalipotea. Ukienda kumwomba Mungu akurudishie, anakurudishia. Mungu ana uwezo wa kukurudisha miaka 10 nyuma. Miaka 10 nyuma ukaenda ukaanza upya, ukaenda kukutana na vile vya kwako ambavyo vilipotea. Watumishi ambao wanatumika katika roho na kweli, ukashangaa miaka yote unamuonaga tu yuko vile vile, humuoni uzee. Umeshawahi kuona? Ukamuonaga tu yuko hivyo hivyo tu, hazeheki, yuko vile vile. Ni Mungu anakutengenezea. Roho wa Mungu akishaingia ndani yako, unabadilika, hata nuru yako inakuwa ni nyingine. Unashangaa hata ngozi inatakata. Amen. Hujatumia cream wala lotion wala kitu chochote, lakini ukashangaa umerudi upya, umerudi kung'aa. Mambo yetu yaliyopotea kipindi hicho yakapata kwenda kurudi. Amen. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu yote yanawezekana.